Yohana Mtakatifu haya, yeah. Chapter ni aya, si ndio? Mlango. Oh, sawa, pole. Yohana Mtakatifu mlango wa 8. Nashangaza ni mtu mmoja nilikuwa nauliza hii swali lakini wakujibu mlango wa 12. John 8:12. Tunawakaribisha tena vijana ama youths kwa hiki kipindi ama this session, Youth Encouragement. Hii ni sehemu au session ya vijana au wanarika. Sawa sawa. John 8:12 inasema kwamba basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Bwana asifiwe. Nilikuwa na tafakari ya kwamba ukiwa kwa nyumba na for example utakuja zime light. Unaona sasa nimezima, kila mtu akashtuka. Mbona? Kwa sababu huwezi ona, si ndio? Unahitaji mwangaza ndio uone. Wakati uko kwa nyumba usiku, alafu umesikia mtu anafungua mlango, utafanya nini ya kwanza? Utawasha taa. Kama ni simu utafuta mbio mbio, washe light. Kama uko karibu na switch utawasha mbio mbio, kwa sababu kuna kitu kibaya kimeingia, ama kuna mtu mbaya ameingia, ama kuna kitu ambacho sio cha kawaida kimefika, na sasa unahitaji nuru kuimulika kwanza kabla uikabidhi. Na wakati umetafuta hiyo switch yako ukaikosa, ama pengine kwa hiyo nyumba yako hakukuwa na mwangaza wowote, utafanya nini? Unaweza amua kupiga nduru, majirani wafanye nini? Wakusaidie. Cha kushangaza, labda mahali unaishi hakuna majirani kando yako. Inamaanisha kwamba huyu mtu kama alikuwa mwizi atatoka na kile ambacho alikuja kufanya nini? Kukuibia. Kwa sababu hakuna vile utamtambua, hakuna vile utamuona. Utakuwa na hofu, kitu cha kwanza, kwa sababu hauna nuru kwa nyumba yako, hauna mwangaza kwa nyumba yako. Yesu anasema hapa kwa Yohana 8:12 kwamba yeye ndiye nuru ya ulimwengu. Akaweka koma akasema kwamba yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe. Inamaanisha kwamba wakati unafanya uamuzi kwa kumchukua Yesu kama hii bulb, wakati unachukua bulb unaweka kwa nyumba yako, umeweka stima kwa nyumba yako, huwezi kuwa na hofu kwamba kitu chochote kinaweza fika kikupokonye kitu, kwa sababu nuru inamulika, sio macho yako inamulika, kwa sababu bila nuru huwezi ona kitu chochote. Bila Yesu hauwezi ona kitu chochote kizuri. Bwana asifiwe. Inamaanisha kwamba ukitembea gizani bila mwangaza utaanguka. Bwana asifiwe. Ukitembea kwa giza, hauna mwangaza, hauna torch, hauna simu ya kumulika, inamaanisha kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wewe kufanya nini? Kuanguka, kwa sababu hauna nuru.
Bwana asifiwe.
Amen.
Katika maisha yetu ya ujana, youths, tunahitaji mwangaza ambaye ni Yesu. Huyu mwangaza atatusaidia tuone kila kitu kizuri na kile kibaya. Inamaanisha kwamba wakati uko na nuru hapa, natumia tu hii kama example. Wakati uko na hii mwangaza inamulika hii nyumba, huyo ni Yesu umekubali kwa maisha yako. So ukiona kitu kichafu kwa hii nyumba, mwana ukitaka kufanya usafi na kuna uchafu imejificha pale, mwangaza itamulika uone hii ni uchafu, utafanya nini? Utaitoa uisafishe. Lakini bila mwangaza huwezi ona kama kitu ni chafu, kama kitu ni kisafi, kwa sababu kile ambacho kinafaa kumulika hakiko. If you receive Jesus, you receive light. Inamulika njia zako zote, inamulika kama uko na kitu kizuri ndani yako utakiona, kama uko na kitu kibaya ndani yako itamulika uitoe. Inamaanisha kwamba katika maisha yetu vile tu tunahitaji mwangaza kuona, vile tunahitaji jua mchana ndio tuone, vile tunahitaji mwezi usiku ndio tuone, hivyo ndivyo tunahitaji Yesu kila wakati ndio tufanye nini? Ndio tuone. Wakati Mungu aliumba dunia, ali make sure there is light mchana usiku. Fika mchana, Mungu amehakikisha kwamba kuna jua ndio uweze kuona mtako kando yako, uweze kuona mahali unaenda, uweze kuona kitu ambacho uko nacho. Wakati wa usiku akaweka nini? Mwezi, ndio uweze kumulika. Tusikae wapi? Gizani. Vile unahitaji mwangaza kuona, vile unahitaji jua kuona, vile unahitaji mwezi kumulika usiku, hivyo ndivyo tunamhitaji Yesu ndani ya maisha yetu, kwa sababu ukitembea bila nuru kuna uwezekano mkubwa sana ya kwamba utaanguka. Ukitembea bila Yesu pia kuna uwezekano ya kwamba utaanguka, na mahali utaanguka ni kwa shimo. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukianguka chini kuna yule ambaye atafanya nini? Atakuokota, na jina lake ni Ibilisi. So we need Jesus. We need Jesus in our daily walk. Na Ecclesiastes, kitabu cha Mhubiri. Ecclesiastes, Mhubiri 12, verse 1 peke yake. Nasema kwamba mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Mkumbuke Muumba wako katika ujana wako. That light, that Jesus, unafaa kumkumbuka now, kwa sababu maisha ambayo utaishi siku ya kesho, the life we live tomorrow, maisha ambayo utaishi kesho inalingana na ile ambayo unaishi leo. Ile ambayo umechagua kuishi leo ndicho utakachoishi kesho. Ndoa ambayo unataka in the near future ni ile inalingana na ile maisha ambayo unaishi leo. Sasa youths wengi wanapotea baada ya kufanya sarakasi zote, alafu inafika mahali anasema kwamba I now want to settle, nitafute mwenzangu. Anakuja anaangukia kitu kibaya. Mbona? Kwa sababu wewe kama hukujitunza unangoja Mungu akupatie kitu kizuri, haiwezekani. Ukijitunza saa hii, Mungu anakutunzia mwenzako na ndio utapata mbeleni. Lakini ukiharibu maisha yako saa hii kwamba nataka niwe na wawili, wa 10, 20, wakati utatulia, settle, hiyo ndio utapata. Utapata yule ambaye pia hatakuwa na 20. Hiyo wakati wewe umetulia, sasa ile zawadi ambayo utapata kwa ndoa ni yule ambaye ako na 20. Wengi tunataka kuishi maisha mazuri mbeleni, tunapanga kuishi maisha mazuri mbeleni, lakini tunamkataa nuru saa hii. Tunangoja kwamba mbeleni vitu zitakuwa sawa, tutaishi maisha mzuri, ila hali tunakataa kumchukua yule ambaye anamulika huko mbele. Tukimchukua Yesu, tumemulika sasa na mbele. Bwana asifiwe. Kama hii wiki kuna youth fulani alikuwa ananiambia kwamba yeye kwa utafiti wake amekaa chini akasema kwamba upendo ama love is scam ama marriage. Huyo kijana aliambia kwamba yeye haamini ndoa kwa sababu upendo, love is scam. Sijui niseme aje kwa Kiswahili. Upendo ni uongo. Sasa anasema kwamba yeye akifanya utafiti yake haamini kwamba kuna ndoa. Nilimwambia you are right, kwa sababu ile uchaguzi ambao ulifanya huko nyuma nimekufikisha hapo. Ndio sasa useme love is scam, kwa sababu huko nyuma uliamua kuishi maisha ya kwenda huko, kwenda huko. Huyu number one. Huyu number one. Ukiamua kuishi maisha number one in your youth, in your youthful age, ukifika wakati wa kuoa utakubaliana na huyo kijana kwamba love is scam, kwa sababu ni wewe mwenyewe ulifanya uchaguzi wa kuishi maisha ya uasherati. Sasa yule ambaye utapokea atakudanganya kwa sababu ya uchaguzi ambao umefanya. Mkumbuke Muumba wako katika ujana wako. Fanya kile kitu ambacho kinakubaliwa. Invest in times of investment, kama yule mkulima wa pili alilia, lakini wakati alimaliza kulima akapata mazao yake akawa mazuri, alifurahia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Yesu alibariki neno lake ndani ya mioyo zetu. Amen.